Naeleza anasema nilipopokea taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais nikamuuliza mke wangu, au na mimi nimekufa mtaki kuniambia? Sasa watu wakacheka, lakini kiukweli nilichokuwa namaanisha na ambacho hata wakuu wa wilaya wangu leo watakuwa nacho, yani pale walipo wapo, lakini kwa kweli yani hauelewi wamekufa au hawajafa. Yani atakaye prove kwamba they are alive ni Mheshimiwa Rais. Muda wote ataprove kwamba bwana you are alive. Sisi wenyewe wakuu wa mikoa kwenye miezi miwili, yaani ukilala ukisinzie, bahati mbaya uliacha kiredio kinaimba imba pale, ukisikia tu sauti ya Mama Samia umeshaamka. Mwenye salamu Maria atasali pale. Huko ndiko tunataka kusema au umekufa ujielewe, lakini sisi tunawaombea heri ili kwamba matamko ya Mheshimiwa Rais yakatamke majina ya wakuu wa wilaya wa mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu sisi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, wakurugenzi hatujiteui mpaka tuteuliwe. Hata juzi tulikuwa tumekaa pale Ikulu tunasema kazi imekwisha kabisa. Mara tena tukasikia nimeamua kufanya mabadiliko ya mikoa. Nilimtazama Mheshimiwa Mongella pale hata moyo kama ulisimama kwa muda, mara sema alianza na Simiyu. Mheshimiwa Mongella anamuuliza hivi, anasema sielewi, sio nimekosa nini? Kwa hiyo ni kazi kubwa sana. Ni mamlaka makubwa yanakuweka madarakani, lakini mwisho wa siku ukishapata sharti ukimbie ufanye kazi kwa maono yake na kwa maono ya nchi kwa upana wake. Sisi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Mimi niliteuliwa na Rais Magufuli nikiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa. Nilipofika Mbeya watu walianza kuhoji, sasa inakuwaje mkuu wa mkoa unashabikia chama? Sisi lazima tuwe na imani. Nikienda kwenye siasa imani yangu ni CCM. Nikienda kwenye mipira imani yangu inayumba yumba. Yaani nikiwa niko Yanga lakini wakati kuna. Kwa hiyo tunachosema hapa ni nini? Hatungemteua shehe kuwa mkuu wa mkoa. Ana imani, hawezi kupata ushehe hata siku moja. Lakini sasa ugumu wetu wa kazi huwa unatokea wapi? Ni pale ambapo sasa utashindwa kuipa mipaka imani yako. Ukishindwa kuipa mipaka imani, maana utajikuta watu wote ambao hawapo kwenye imani hiyo unawaona kama maadui.